Wako ambao umeona kama Simba ilikuwa down sana, na ukiangalia mechi kidogo ilikuwa si nzuri sana pia hata kwa Bernard Morrison, na mwalimu ikamlazimu amfanyie mabadiliko.
Well, ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba timu kutoka Tanzania imeweza qualify na kwenda katika hatua inayofuata, hatua ya makundi, ni jambo jema. Lakini nadhani kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa upande wa Simba na lazima tuzungumze. Unajua, kwa hizi mechi za hivi karibuni Simba amekuwa wako sheki sana kwenye defense, hawako vizuri, na matatizo yalianza kwenye mechi ya CAF Champions League msimu uliopita dhidi ya Kaizer Chiefs. Yaani ukiangalia kitu ambacho magoli yale ambayo Simba waliruhusu ugenini kule Afrika Kusini ilikuwa ni aibu sana. Yaani blind side inawasumbua sana, mipira ya juu crosses inawasumbua sana. Uliangalia kitu ambacho alikuwa anakifanya Samir Nurkovic, Castro, Lebogang Manyama, cross ambazo zilikuwa zinatoka upande wa kulia kwa Cardoso zilikuwa super sana na zikaweza kuwaumiza Simba. Tizama mechi ya Galaxy, jinsi ambavyo Galaxy waliweza kupata magoli matatu hapa Dar es Salaam, mbinu ile ile. Na Chisi Mbewe, kocha wa Red Arrows leo alitambua hicho kitu kwamba Simba kwenye kudefend mipira ya juu limekuwa ni tatizo. Unaangalia aliingia na timu ambayo alihitaji sana kuweza kupiga cross, na walikuwa wakicheza leo walikuwa wanamkosa James Chamanga, mshambuliaji wao ambaye aliweza kuisumbua sana Simba katika mchezo wa kwanza, lakini unamwona bwana mdogo Ricky Banda, miaka 20 anaanza mchezo wa leo, na ukiangalia walivyokuwa wanacheza kutoka nyuma ilikuwa ni 4-1-3-2. Mbele pale kulikuwa kuna mshambuliaji mmoja, lakini kulikuwa kuna mshambuliaji wa pili ambaye alikuwa anaongezeka, ambaye pia alikuwa ni winga.
Yep.
Huyu ni Felix Blay ambaye alikuwa anacheza upande wa kulia, na nia na malengo alikuwa anamhitaji kumtumia yule winga kama force number 9. Alikuwa anamsogeza sana Hussein Shabalala ndani kabisa na kuacha nafasi kwa wingback Chepeshi ambaye alikuwa anapiga sana cross, na ikawa inaonekana Simba wanaruhusu muda wowote, yani zingeweza kufika hata goli tatu dakika ya 60 ile, na Simba alikuwa anaruhusu sana makosa kwenye boksi. Angalia goli la kwanza. Inonga ni makosa ambayo kiukweli we kama ni defender unatakiwa kuwa aggressive, lazima uweke pressure kwenye mpira. Hauwezi ukamruhusu Ricky Banda kuweza kuswive na kuweza kupiga mpira kivile na kuruhusu goli. Angalia goli la pili, jinsi ambavyo tunasema wewe kama ni kiungo unatakiwa ku track back, unarudi nyuma. Kama umerudi nyuma na mshambuliaji hakikisha unamtia pressure. Sasa ukiangalia Yusuf Sadam Pili, lile goli ambalo ameweza kufunga ile header, unamwona Lali Bwalya alitrack back, lakini hakuweza kumwekea pressure mtu ambaye amekwenda kufunga. Lakini Wawa jinsi gani ambavyo alikuwa hana mawasiliano mazuri na Mkude, kwa sababu wewe kama ni kiungo mkabaji Mkude, hauwezi kumruhusu mshambuliaji akafanya movement kama zile, lazima uwe na mawasiliano pia na Wawa, kitu ambacho kimeweza kukosekana. Kwa unaona kwenye defense ya Simba kuna matatizo makubwa sana, lakini katikati pia walikuwa wanaruhusu nafasi nyingi sana, zile penetration balls zilikuwa ni nyingi sana. Yusuf Tembo kazi yake ilikuwa ni kupiga zile square pass kwenda pembeni, na unaona alikuwa anafanikiwa, hakuna mtu ambaye alikuwa anamtia pressure. Alassane Diarra alipewa role kwamba wewe utakuwa unachukua mipira, utacheza kama box to box, utakuwa unachukua mipira kwenye box letu, unapita katikati ya kiwanja, unakwenda kusupply kwenda kwa kina Ricky Banda. Alikuwa anafanikiwa. Angalia mshambuliaji wa pili au unaweza kumuita ni namba 10, Yusuf Sadam Pili alikuwa yuko free muda mwingi sana, anakwenda mpaka kwenye final third, anaweza kuwadhuru Simba, kitu ambacho kama unakwenda kucheza na timu ambazo zinacheza kwa nidhamu kubwa sana kama Al Ahly Cairo, basi unaweza kupata matatizo. Nadhani kocha wa Simba sasa hivi anatakiwa kuliangalia katika upande wa defense, na unaona kuna wakati aliamua kutoa mpaka washambuliaji, kuweka akina Onyango, akina Kapombe. Nia na malengo ni kushindwa kuweza kuruhusu zile cross ambazo zilikuwa zinapigwa mara kwa mara kwenda kwenye box la Simba na kuweza kuwaletea effect ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Lakini mwisho wa siku wameweza qualify, lakini bado kuna matatizo kwenye defense ya Simba.
Bado Simba kuna matatizo katika ukuta wao. Asante sana wanamichezo. Simba walikuwaje hivi leo? Tunaangalia jinsi walivyocheza ukilinganisha na mechi iliyopita ambayo haikuwa na ladha hata kidogo, ile iliyopita hapa nyumbani kutokana na hali ya uwanja.
Nafikiri lengo kubwa la Simba ilikuwa ni kufanikiwa kwanza kwenda group stage, na congratulate kwao, wamefanikiwa kulipata hilo, timu imeenda group stage. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho kilikuwa ni cha muhimu kabisa kulinganisha na matokeo mengine yoyote.
Ndani ya dakika 90 Simba amepoteza kwa goli 2-1. Technically bado kuna vitu ambavyo unaviona vinaweza vikawa ni vigumu kwa Simba na kocha wao Pablo inatakiwa ayapatie ufumbuzi matatizo yote ambayo yameonekana kwenye mechi ya leo. Na hayo matatizo hayajaonekana tu kwenye mechi ya leo. Toka kwenye mechi dhidi ya Geita kuna baadhi ya maswali ambayo walikuwa wanauliza Geita na ulikuwa unaona kuna tatizo mahala. Nafikiri kwenye ukiangalia Simba hivi karibuni tatizo lao kabisa linaanzia kwenye eneo lao la katikati. Jinsi ambavyo wanaweza kuziba gap ama jinsi gani ambavyo wanaweza kumkabili mpinzani pasipokuwa na mpira. Mara nyingi kwa ambapo saizi hapa anapokosekana yule Uganda Tadeo, Mkude ndio ambaye amekuwa anacheza kama namba 6 pase, lakini nafikiri Mkude hana ile technique ama skills za kuwa kama defensive midfielder pase. Unaweza kusema ni kama holding, lakini hata kwenye kumpeleka kwenye holding kuna vitu unaona ana lack nafikiri, na ndio maana hata kuintercept mipira kwake imekuwa sio sana, hana ile uwezo wa kusniff danger kwa haraka. Ni mchezaji ambaye mara nyingi haraka huwa zinamkuta, alafu analazimika kucover distance kubwa. Anahitaji kucheza na mchezaji mwenye haiba kama Tadeo, ili yeye kama anakuwa anachelewa kwenye zile hatari, mchezaji wa pembeni yake anakuwa na uwezo wa kuzifuta hizo hatari.
Yep.
Kanute kwenye mechi ya leo alishindwa kufanya hiyo kazi, na ndio maana unaweza kuona wachezaji wa Red Arrows ambao walipata nafasi ya kucheza kwenye eneo la katikati ya uwanja walipata uhuru mkubwa sana, na sio tu uhuru, walikuwa hata wakireceive mpira walikuwa wanapata muda mwingi wa kufikiria hizi pasi natakiwa nizipeleke wapi, na ndio maana Red Arrows pembeni ya uwanja walipata urahisi wa ku create overloads. Ku create overloads ni kitu kimoja, lakini kupata nafasi ya kupeleka mpira pembeni, viungo wako kuweza kupiga square pass, hicho ni kitu kingine ambacho viungo wa Simba waliachiwa uhuru mkubwa sana Red Arrows kupiga pasi za pembeni. Nafikiri upande ambao alicheza Mohamed Hussein mara nyingi zilikuwa zinatokea 1v1 against Felix Bulaya, na mara nyingi ulikuwa unamuona Bulaya hizo 1v1 anazishinda. Ubora wa Mohamed Hussein unaweza kuzungumza kwa kadri ambavyo unavyoweza, lakini leo kwenye mechi ya leo 1v1 alikuwa na struggle sana, na ndio maana Red Arrows walipiga cross nyingi sana. Kwa hiyo tatizo lilianzia hapo. Tatizo jingine lilipokuja kuonekana ni kwamba two defenders wale ma center back wawili wa Simba walikuwa wanashindwa namna gani ambavyo wanaweza wakadili na hizo cross ambazo zinapigwa na Red Arrows. Kwenye cross inawezekana ma center back wako watahitaji ku take responsibility moja kwa moja, ama kama una viungo wazuri wenye wa kujilinda, inahitajika pia wawasaidie mabeki wao ili kuweza kupunguza ile majukumu makubwa ya wale masenta back wawili kupambana labda na wachezaji watatu ama wawili ambao wanakuja kushambulia.
Yep.
Viungo wa Simba walikuwa wanaonekana hawasaidii hiyo, na kwa hiyo ikawa inawalazimisha Inonga pamoja na Pascal Wawa kukava distance kubwa. Nafikiri hii kwenye goli la pili inaonekana ni kubwa zaidi. Unaweza kumuona Wawa yupo umbali zaidi wa mita 2-3, alafu mfungaji wa goli yupo huku kabisa. Kama una defensive midfielders wazuri wanaweza akaficha ile unasema ile kosa ambalo alionyesha wao. Manake kwenye ile sita yao Simba kulikuwa hakuna wachezaji watatu, walikuwa wachezaji wawili. Kwa hiyo masenta back wa Simba angeweza kujipanga vizuri, kila mmoja alitakiwa akae na mshambuliaji mmoja mmoja, lakini wao akashindwa kutake responsibility vizuri. Kwa hiyo kama una kiungo mkabaji mzuri angeweza kuficha ile, lakini kutokuwa na yule kiungo mkabaji mzuri, ile gap ikaweza kuonekana na Red Arrows wakaweza akaitumia.
Yes.